Niunguza maini.
Allah Allah.
Mimi ndo Athumani Makofi, mzimu mtu, Kanga Lubeta. Hawa mabwana nimewateketeza leo kwa sababu wamemla mama yangu. Nimelipiza kisasi. Sasa wamebaki wale vimburunge kule pangoni. Ngoja nikawaonyeshe cha mtema kuni. Jamani, mzee wetu mpaka sasa hivi hajarudi, na alisema yeye mwenyewe swala la kumdhibiti Athumani Makofi kwake yeye ni la dakika chache tu. Sasa imekuwaje? Halafu Kitundu, imekuwaje wewe urudi haraka haraka hapa pangoni? Tulitegemea kwamba wewe utabaki huko na mzee wetu hadi atakapomaliza kazi. Sasa wewe umerudi hapa, umemwacha huko huko mzee wa watu. Je, akipata matatizo? Yaani wewe Kalunde unabwabwaja tu. Mimi kazi yangu nishamaliza. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kumchokoza Athumani Makofi afike maeneo ya vita, na nimefanikiwa, nimerudi hapa. Sasa nibaki huko nifanye nini? Unajua mimi sina kumbukumbu, nakumbuka vizuri yaliyonikuta kwa mtu mamba. Hivyo hivyo kujifanya mshenga mshenga, ndo hivyo hivyo. Sasa umekuwa mshenga mshengeka. Nimeshengeka vizuri tu kiasi cha maumivu ya moyoni. Nimempoteza kipenzi changu Malikia kwa ujinga wangu mwenyewe kujifanya mshenga. Unajua nitampata wapi tena? Unajua Kitundu unazingua sana. Kwa hiyo hukushuhudia hata kidogo kilichokuwa kinaendelea kati ya mzee wetu na Athumani Makofi. Athumani ile anaingia tu kofi, kamlamba kofi mzee wetu. Yaani sijui huko hadi sasa hivi imeendeleaje kwa kweli. Mimi nilivyoona ile baruti ya kwanza tu ya Athumani nikaondoka. Jamani, kwa muda unavyozidi kwenda mbele, mimi naona mambo yanazidi kuwa si mambo. Naona kabisa kwa macho yangu kwamba tumeakanyaga. Tumeakanyaga ndugu zangu. Acheni uoga. Mtu mamba, na wewe naona ushaanza kuwa na tabia za uoga uoga kama Kitundu. Mimi namuamini sana mzee wetu. Yeye ndo ataimaliza hii vita. Tena hiyo sauti inaashiria kwamba mzee wetu anarudi, kashamaliza kazi. Bungu bungu, acha kujiblandi ndugu yangu. We mwenyewe ni muoga. Tena wewe uoga wako umezidi. Unakumbuka kwenye lile tukio la mtu mamba? Ulikimbia wewe, hujaacha hata harufu. Hebu kaa kimya wewe Kitundu. Muoga unamjua wewe? Mzee wetu anakuja hapa, asije akakuta tunaongea vitu ambavyo havina maana, ujinga ujinga tu. Kumbe Shemtoi. Sasa wewe bwana mdogo umejiingiza mwenyewe kwenye kifo. Umeingia kwenye mfereji wa kifo, si ndio? Ndugu yako Athumani Makofi kama si wa leo basi ni wa kesho. Mzee wetu anamshughulikia vyema kabisa huko. Sasa wewe Shemtoi umejiingiza mwenyewe kwenye kifo. Lazima tukuue, hatukuachi salama hapa. Ushilolijua ni shawashawa na ushiku wa giza, ushiku wa giza. Sasa kwa taarifa yako bungu bungu nikwambie, huyo mzee wenu mnayesema tayari mimi nishamwimbia mapambio. Sasa hivi ameenda kuzimu. Ashumani amesema nije niwape salamu kwamba anakuja kuwateketeza, na mimi nimekuja kuanza kazi rasmi. Shemtoi sasa hivi nimekuwa nusu mtu nusu mzimu. Nimepewa minguvu kibao na Ashumani Makofi. Mimi ndo kiboko yenu sasa hivi hapa. Nataka niwawashie moto wa utangulizi. Ashumani mwenyewe akija anamalizia kazi. Leo nitawawashia moto moto. Ai ai, nawasha moto Kanga Lubeta. Acha kututisha wewe Shemtoi. Huna nguvu za kupambana na sisi. Wewe ni maandazi tu kwetu. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi nina nguvu nyingi kuliko wewe. Na mzee wetu katuongeza nguvu za kutosha. Kula chuma hiyo. Sasa hiyo chuma au kitumbua, yani kijikofi hicho kama nimepiga na mtoto mdogo. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwamba nimepata matilio mapya kutoka kwa Ashumani Makofi. Kuna ile moja anaita mwenyewe inaitwa Kilumbi Mneso. Sasa leo bungu bungu nataka nikupige hiyo Kilumbi mneso. Kwanza alisema kwamba wakati nataka kumpiga mtu hiyo Kilumbi mneso niimbe kwanza, kwa sababu mimi sina akili timamu kidogo. Niimbe, ngoja niimbe kidogo alafu hiyo chuma ndo itafuata.
Bungubungu huyo huyo, bungubungu maandazi, bungubungu huyo huyo, bungubungu maandazi, bungubungu maandazi. Kula chuma hiyo inaitwa kilumbi mnesho. Kunyangisi, kambi leo imeingiliwa, tumeavagaa ndugu zangu. Huo si umafia huo? Hiyo kilumbi mneso hiyo naomba isinikute. E Mungu Baba uliye mbinguni, naomba uniweke mbali na hiyo kilumbi mneso. Hilo ni kofi la maajabu. Sasa Kitundu, kwa akili zangu hizi chache, kichwa chenyewe tayari kishafyatuka, alafu nipigwe tena kilumbi mneso, moto wake kichwani. Ah, huu ni utangulizi tu, moto wenyewe unakuja. Nyeshi mmeitaka vita, vita ndo hii vita hiyo hiyo, vita inakuja, vita inakuja, kula chuma hiyo. Kunyangisi, kunyangisi, uwi ah. Jamani ndugu zangu, kama vipi tutorokeni? Sasa hata kama tunatoroka tunaenda wapi? Ndio yale yale tu, hawa watatufuata popote tutakapoenda. Mimi naamini huyu amekuja kutuzuzua tu. Mzee wetu atakuwa amemaliza kazi. Lazima amdhibiti Athumani Makofi. Mzee ana nguvu nyingi sana yule. Ashumani ameniambia kwamba mimi nina nguvu nyingi sana amenipa. Kwa hiyo unaimba kidogo, unalamba mtu kofi. Usizumu sana. Unaimba kidogo, unalamba mtu kofi. Bungubungu huyo huyo, bungubungu maandazi, bungubungu huyo huyo, bungubungu maandazi, bungubungu maandazi, kula chuma hiyo. Kaka kaka kaka. Kwa hiyo nyie ndugu zangu mnaniangalia tu, huyu bwana ananilamba makofi haya, mnachukulia poa. Njoni mnisaidie. Kitundu, hivi nyie ni wanaume wa aina gani? Yaani mnaona mwenzenu anasulubiwa, alafu nyie mnatoa macho tu. Amkeni mumsaidie. Mungu Baba uliye mbinguni, wewe ndio umeumba mbingu na ardhi. Mimi Kitundu nipo tayari kufanya lolote lile, lakini niepushie mbali na kilumbi mneso. Sitaki nikutane nayo hii. Amen. Kalunde, niache. Mimi ni mgonjwa na UTI, siwezi kupambana na Shemtoi. Kitundu, zamu yako ya kulamba makofi imefika. Shasha, chagua kitu kimoja. Ni kulambe kilumbi mnesho au tuimbe wimbo wa udhalilishaji? Bila shaka wimbo ndo chaguo langu, lakini kilumbi mneso hapana, sitaki. Imbeni wimbo, hata kama mnataka mimi niimbishe, naimba tu fresh. Shafi shana, hiyo nayo imekaa shawa. Shasha, wimbo utakwenda hivi: Kitundu wewe mwenyewe utaimbisha. Kitundu wewe, wewe Kitundu, hawa wataitikia Mwajuma Nyadundo. Shawa shawa, ni sawa tu. Kitundu mimi, mimi Kitundu.
Mwajuma Nyadundo.
Mwajuma Nyadundo. Kitundu mimi, mimi Kitundu.
Mwajuma Nyadundo.
Mwajuma Nyadundo. Kitundu mimi, mimi Kitundu.
Mwajuma Nyadundo.
Mwajuma Nyadundo. Kitundu.
Mwajuma Nyadundo.
Mwajuma Nyadundo. Kitundu.
Mwajuma Nyadundo.
Huyo Kitundu.
Mwajuma Nyadundo.
Allah, Allah, Allah.